Kwa jina naitwa Elias Barnabas almaarufu Barnaba Boy Classic, mwanamuziki wa kizazi kipya Bongo Flava Tanzania. Watu wengi wameniuliza maswali mengi, Barnaba, kwa wewe ni mwandishi mzuri, unaandika nyimbo nyingi, umekuwa ukiandika most of the hits za mabinti wengi au wasanii wengi wa kike Tanzania na wengine mbalimbali. Je, hujawahi kuwaza kufikiria kufungua shule yako ya kufundisha watu au kucoach watu maandishi, kucoach watu kujifunza kuandika, kuwa songwriter kama mimi nilivyokuwa songwriter? Kiukweli nafikiria na hiyo ni plan ambayo ipo kwenye maisha yangu na ipo kwenye kichwa changu. Ukumbuke sasa hivi na studio ambayo inaitwa Itable Sound, lakini plan yangu ni kuwa na shule pia kucoach watu production, kucoach watu kujifunza kucompose, lakini pia ikiwepo kuwafunza watu kuandika muziki kwa aina ya story na kutumia maneno yaliyo mapya na yenye kusikika au yenye milindimo mizuri. Unajua watu wengi wanaandika nyimbo lakini wanashindwa kusahau, wanasahau na kutokujua kwamba kuandika kuna kitu kimoja kinategemeana na kinategemewa sana kwenye swala la uandishi. Kuna kitu kinaitwa uumbaji wa maneno. Mfano unaposema neno na nakupenda na kuhitaji au nakuthamini, wewe ndio mwanani wangu, wewe ndio wahuba. Kuna maneno kwenye uumbaji wa milindimo au uumbaji wa sauti yanapendeza zaidi na yanaleta melody nzuri sana. Kwa namna kama hiyo, kikweli hizo plani zipo kwenye kichwa changu and nafikiria kufanya, na ni plani ambayo ipo, si darasa tu la kufundisha uimbaji, bali nafikiria kufungua pia darasa la kufundisha watu production vile vile, ili waendelee kujifunza na wajue vitu vingi na wajue production, lakini pia kuwafundisha watu kuimba, kukochi sauti, kwa sababu ni mwalimu ambaye nilipata certificate ya uimbaji THT, na kipindi nasoma pia muziki Marekani vile vile. Kwa na grade na naweza nikanyanyua au nikawapa elimu watu wengine na waka graduate na kawa watu kama mimi vile vile.
Okay, sasa hiyo mipango yako labda unatarajia kuifungua kabla mwaka hujaisha kwa hii miezi iliyobakia?
Mungu akijalia, nafikiri kabla mwaka hujaisha au mpaka mwanzoni mwa mwaka nitakuwa nimeshaanza. Niko kwenye utafutaji wa sponsor. Najaribu kufuata ku invite makampuni mbalimbali na wadau mbalimbali wenye uwezo, wenye kuniwezesha kwa namna moja au nyingine, lakini mimi mwenyewe pia najitahidi hapa na pale, lakini jambo hili najaribu kulipeka pia kwa wadau ambao wanaweza kachangia mfuko huu, kwa sababu kunichangia mimi na kufungua hili darasa au hii shule, it depend na maana tutakuwa tumesaidia kuokoa sanaa au tumesaidia kuongeza ajira kwa vijana wengi kwenye industry au tasnia ya Tanzania vile vile.